Amina. Nayo kila sababu ya kumshukuru Bwana tena mchana wa leo, saa nyingine na ibada ambayo Mungu amenipa kibali tena kuweza kusimama katika madhabahu hii takatifu. Mahali hapa panatisha kama nini, wingu zito liko mahali hapa. Haleluya! Iko nguvu nyingi itakuhudumia mchana wa leo. Nayo shukrani kubwa sana kwa mchungaji wangu kiongozi Pastor Ron Swai, lakini pia na baraza la wazee kwa kutupa kibali leo siku hii kwenye hii idara yetu ya mambo ya vyuo na vyuo vikuu, kwamba mimi niweze kusimama na kukuhudumia kwa neno la Bwana. Na unaweza ukashangaa, huyu ni mdau wa vyuo na vyuo vikuu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Miaka michache nyuma iliyopita nilikuwa katibu wa CASFETA wa mkoa wakati nasoma Mwenge University, nilikuwa namtumikia Bwana kama katibu. Kwa hiyo sasa hivi ni katibu wa CASFETA mstaafu. Kwa hiyo ni mambo yale yale tunaendeleza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hapa nikiangalia wadau wa vyuo na vyuo vikuu karibu kanisa zima, hebu jipigieni makofi kwa Bwana. Haleluya. Kwa Mungu awabariki pia uongozi wa idara hiyo kwa kunipa nafasi ya kuweza kusimama. Mchana wa leo liko neno ambalo Bwana ameweka ndani yangu kusema na wewe. Haleluya. Kusema na wewe binafsi. Kwa hiyo tega masikio yako, usiruhusu kusinzia. Haleluya. Kwanza nikihubiriki watu hawasinziake. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiona mwenzako mwingine ameteleza kidogo, atakuwa amefanya bahati mbaya, mshtue tu. Mwambie hawasinziagi kwenye ibada hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunasoma maneno ya Mungu katika kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 11, sura ya pili, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 11 mpaka ule wa 13 kama andiko letu la utangulizi, afu nitakupa kichwa cha somo. Tusome, fungua Biblia yako hapo, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 11 mpaka mstari wa 13. Biblia inasema hivi: ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana, yeye naye atatukana sisi. Mstari wa 13 anasema kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kichwa cha somo mchana wa leo, andika kumjua Kristo na kumfanya ajulikane. Andika kumjua Kristo na kumfanya ajulikane. Hebu sema pamoja nami, sema kumjua Kristo na kufanya ajulikane. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunakwenda kujifunza kwa habari za kumjua Kristo na kumfanya ajulikane. Kwa sababu sio swala sio kumjua tu. Ukishamjua una wajibu wa kufanya ajulikane. Jina la Bwana barikiwe sana. Na ndio maana tukishajua huo wajibu, hatutabaki hapa Yerusalemu. Tutatawanyika kwenda kuambia wengine habari zake. Jina la Bwana barikiwe sana. Jamani, amina. Sasa nimesoma andiko hilo kwa utangulizi. Yesu ameahidi uzima wa milele na kutawala pamoja naye katika maandiko hayo ambayo nimesoma, kwa watakaostahimili. Bwana asifiwe. Na kwamba atawakana wale ambao hawatastahimili na wale watakaomkana. Iko wazi. Lakini pia watakaomkana kwa neno na tendo, na yeye anasema atawakana. Lakini hapa pia Kristo anaahidi kutekeleza ahadi zake zote kwetu. Lakini kitu kingine ambacho nimeona si cha kawaida, kwamba kama sisi hatumwamini, yeye atadumu wa kuaminiwa, Bwana Yesu apewe sifa sana. Ole wetu tusipomwamini Bwana. Haleluya. Maana hata kama usipomwamini yeye atadumu wa kuaminiwa milele na milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kwenye hilo nikaogopa kidogo, nikasema salama yetu ni kumwamini tu, hakuna njia nyingine. Hebu piga makofi kwake. Salama yako ni kumwamini, maana hata usipomwamini yeye atabaki wa kuaminiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini katika kujifunza kwa habari hii ya kumjua na kumfanya ajulikane, andiko lingine katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari ule wa 6 mpaka ule wa 7, Biblia inasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mstari wa 7 anasema, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alikuwa anasema na wanafunzi wake, maana yake walikuwa bado wana mashaka naye. Bwana asifiwe. Lakini ameshakaa nao muda wa kutosha, karibu miaka 3, lakini kuna watu bado wana mashaka kwamba huyu ni mtu wa namna gani. Akajitambulisha kwao kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Akasema kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Lakini akawaambia hata sasa mnamjua tena mmemwona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndipo sasa Filipo akasema, tuonyeshe basi Baba ya kututosha. Akasema, Filipo, mimi nimekaa nanyi siku hizi zote, usinijue wewe Filipo? Filipo, wewe mpaka leo hunijui mimi? Akasema, aliyeniona mimi amemwona Baba. Waulizaje tena kwamba tukuonyeshe Baba? Je, hujui kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Piga makofi kwa Jehova. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wanafunzi aliwaambia, mnamjua, mmemwona. Sisi leo tunataka tujifunze habari ya kumjua kwanza, alafu tukishajifunza juu ya kumjua tuone tunafanyaje ili yeye ajulikane. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anataka tumjue, lakini tukishamjua tufanye yeye ajulikane. Hivyo ni mpango kamili wa Mungu tumjue, na analithibitisha hili kwa maneno yake mwenyewe katika Injili hiyo hiyo ya Yohana sura ya 17 mstari wa 3. 17 mstari wa 3. Yeye mwenyewe anataka tumjue. Haleluya. Anasema hivi, na uzima wa milele ndiyo huu. Haleluya. Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo uzima wa milele ni kumjua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Si upige makofi kidogo hapo. Jamani, amina. Yaani hakuna uzima wa milele kama hujamjua. Kwa hiyo tunataka hatutaki, lazima tumjue. Kama ni kuna kujifunza ili tumjue, lazima tujifunze. Na ndio maana kuokoka, mtu anaweza kaokoka mara moja tu, anaweza kaombea sala toba akaokoka. Lakini swala la kujifunza na kumjua na kumuishia ni maisha yote, tunajifunza kila inapoitwa leo. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa kila siku tunafanyika watoto wake, tunazidi kumjua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, amina. Haleluya. Sasa hapa unaweza kuona kwamba, na hiyo ndio siri ya uzima wa milele, kwamba tumjue Yesu Kristo na tumfanye ajulikane. Yesu anataka kila atakaye kutana naye kujua utume wake. Bwana asifiwe sana. Kujua kwa nini alikuja, kujua kwamba kusudi lake kubwa ni nini. Haleluya. Jamani, amina. Kwa hiyo tujue utume wake, lakini kumtukuza Mungu na kuwavuta watu kwake, kukutana na mahitaji ya watu kimwili na kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Chakula chako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu miongoni mwa majukumu aliyokuja kuyafanya ni pamoja na kuwafungua ambao wako katika vifungo na nguvu za giza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wakaao ndani yake hawaonewangi kamwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo wewe uliokoka, uponyaji, uzima, kutembea katika upya uzima ni haki yako. Ichukue kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa tukianza na hiki kipengele cha kwanza, kumjua Yesu Kristo. Katika kumjua Yesu ni lazima tutamani kufanana naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, amina. Lazima kutamani kufanana na yeye. Ingawa huwezi kutarajia kufikia ukamilifu wake katika maisha haya ya kawaida, lakini tunaweza kumfanania Kristo kwa yale tunayoyasema na yale tunayoyatenda katika jina la Yesu. Inawezekana. Jamani, amina. Mnamkumbuka Petro? Mnamkumbuka kwamba wakati ule anamkana Yesu, akaenda kwenye kijiwe kimoja akakuta jamaa wanapiga story, akaanza kuwasikiliza. Akamwambia na huyu naye alikuwa pamoja naye. Akasema, we una wazimu, mimi kweli umeniona wewe? Hata simjui. Alafu akaanza kuondoka, akaanza kutembea, akamwambia siangalie hata kutembea kwake, ni yeye anafanana naye. Piga makofi kwa Yesu. Sehemu nyingine akaenda akakana. Alipokana akasema yani hata kuongea kwake ni kama yeye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kumjua ni pamoja na kufanana naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa yako mambo machache hapa ya kukusaidia wewe kuweza kumjua Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuweza kumjua Yesu Kristo au nini kifanyike ili tuweze kumjua Yesu Kristo. Hakuna mtu atake kumjua. Amen. Sasa ili utake kumjua, ni nini kifanyike? Ni mambo yapi tuyazingatie? Jina la Bwana libarikiwe sana. La kwanza, kuwa na mahusiano sahihi na Yesu Kristo. Hebu sema mahusiano sahihi. Mahusiano sahihi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Yesu mwenyewe. Una uhusiano naye upi? Na hii nimeifananisha na mahusiano. Unajua kuna mahusiano ya mke na mume, si ndio? Yakiwa ni mahusiano sahihi, wale watu wanajuana ndani ya nyumba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama hawajabahatisha bahatisha, lazima watajuana vizuri. Jamani, amina. Sasa Yesu na kanisa ni bwana na bibi harusi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo lazima umjue mchumba wako wewe, bibi harusi, kwamba yukoje. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu ananielewa? Huyu atakaye kuja kukuchukua wewe, kanisa, bibi harusi, bwana harusi, hutaki kumjua? Yaani hutaki kujua anatokea wapi, ukoo gani, kaskazini mwa Tanzania au kusini, unaenda kuolewa tu hivi hivi, yani unajipeleka peleka. Unaweza kufanya hivyo? Lazima tumjue. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, amina. Wanaume wenzangu, wakati mwingine ukiwaambia kwa habari ya kuwa mabibi harusi, wanaogopa, wanasema inakuwaje hii? Sasa kama una mashaka kidogo, hapo ndo pa kukaza kamba umjue huyo bwana harusi ni wa namna gani, ili atakapokuja uwe umeshajua details zake. Piga makofi kwa Jehova, haleluya. Tuma bibi harusi kwa ajili ya Bwana, haleluya. Jamani, amina. Sasa ni muhimu kwamba ufurahie uhusiano wa binafsi na Kristo, naye ataonyesha nguvu zake katika maisha yako. Kwa utakapokuwa unaendelea kufurahia uhusiano wako na yeye, nguvu zake automatically zinakuja kwenye maisha yako. Utashangaa kwamba anakutendea jambo ambalo wewe hutaamini. Jina la Bwana barikiwe sana. Jamani, haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Yeye anaweza. Na kuingia katika uhusiano huu ni lazima Ukubali mapenzi yako yavunjike na mapenzi yake yatimizwe. Piga makofi kwa Yesu. Yaani kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa navipenda kuvifanya nikiwa peke yangu. Unaelewa vizuri eh? Lakini nikishaoa au ukishaolewa, ina maana kwamba lazima muende kwa pamoja. Umeelewa vizuri? Ni lazima kuna vitu kuacha kwa ajili ya mwenzi wako. Sasa unapoingia katika mahusiano, intimate relationship, mahusiano halisi na Yesu, kuna vitu ulikuwa unapenda kuvifanya, hivyo lazima upige chini, weka pembeni kwamba sasa hivi naviacha kwa ajili ya Kristo. Piga makofi kwake. Haleluya. Jamani, amina. Haleluya. Ili umpate, ili uwe naye, ili awe Bwana wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hapo ni lazima kujenga. Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari ule wa 20, Biblia inasema hivi: nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Yaani sio mimi tena nayeishi, lakini Kristo yeye ndiye yuko hai ndani yangu. Kwa maana yake mapenzi yangu mimi tupa kule, nitakufuata utakachosema Bwana wangu. Nataka nikuhakikishie, ukishaanza kufuata Bwana wako anachokuelekeza, wewe hutaangamia, alafu wewe utatoboa kwa jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Ufuatishe kile ambacho yeye anataka. Nataka nikwambie, hata kuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili kuwa na mahusiano sahihi na Bwana Yesu ni lazima tusulubishe asili yetu ya ubinafsi na kustawisha asili ya upendo wake katika maisha yetu. Kwa kuna ubinafsi wetu weka pembeni. Najua unapenda sana usingizi, si ndio? Unapenda kulala. Lakini ili uwe vizuri na Yesu lazima uachie usingizi, uamke uombe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni lazima kuomba, kwa sababu kwenye uhusiano huu jambo la msingi lazima kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hapo usiendelee kuweka ubinafsi wako kwamba unajua mimi nilikuwa nalala sana, nalala masaa mengi zaidi ndio nakuwa na nguvu nyingi za kufanya kazi. Hapana, kwa sababu huyu ambaye umeamua kuwa na mahusiano naye anakutaka uombe. Tena hasemi uombewe, anataka uombe mwenyewe. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Biblia inasema ombeni. Sijasoma Biblia mahali inasema ombeweni. Kwa nini uombewe? Omba mwenyewe. Sisi tunakufundisha ujue jinsi ya kuomba, alafu nenda mwenyewe mbele za Mungu wako. Wewe unasubiri kwamba kwenda kwa, yaani kuna mtu awe anakuombea alafu wewe unaenda kwake anakuwekea tu mkono basi. Jua kuomba mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu wewe ndiye una mahusiano naye. Haleluya. Haleluya jamani. Jambo la pili la msingi sana katika kumjua ni kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hizo ndizo zitakazo kufanya wewe utembee kifua mbele. Hizo ndizo zitakazo kufanya wewe ushinde majaribu. Hizo ndizo zitakazo kufanya wewe uweze kuishi maisha matakatifu. Lakini ndizo zitakazo kukupa vipawa na karama ambazo utaweka mikono yako juu ya wagonjwa watapata afya, ambazo kwamba utafanya jambo litakuwa kwa jina la Yesu, kwa sababu yeye anamwaga na kuachilia vipawa na karama mbalimbali. Piga makofi kwa Yesu. Jamani, amina. Sasa hapa hatuwezi kusonga mbele bila uwepo wake katika maisha yetu. Roho Mtakatifu anafanya kazi kama nguvu ya kutia moyo katika maisha yetu ili kutusukuma mbele. Anakaa ndani yetu na kutuwezesha. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukisoma tangu Agano la Kale, kwa wale waliokuwa wanamwagiwa au kumiminiwa Roho Mtakatifu, ambao ni wafalme na makuhani na manabii, Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunaona kuna kitu cha kawaida kisicho cha kawaida Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ile ya 10 ni ule mstari wa 6. Biblia inasema hivi: na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Riba shana raba. Yaani lazima ukubali kugeuzwa na kuwa mtu mwingine katika jina la Yesu. Haleluya. Ukishaokoka, umeshamjua, hatua inayofuata ni lazima ujazwe nguvu ili ubadilike uwe mtu mwingine. Hapa ilikuwa inazungumza kwa habari ya Sauli wakati akiwa anatafuta wale punda wa baba yake, alafu akafika kipindi akakutana na mtumishi wa Bwana akamwambia utakutana na manabii, alafu utakapoanza kwenda utakutana na watabiri na manabii wanatabiri. Utakapoanza kwenda nawe utatabiri pamoja nao na utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Sauli akageuzwa akawa mtu mwingine, akaanza kuiongoza Israeli kwa mafanikio. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, amina. Alipewa ile anointing. Sasa hiyo inakuja katika Agano Jipya. Ukisoma Biblia katika Matendo ya Mitume sura ya 2, ukianza kusoma kuanzia mstari wa kwanza pale, anaanza kueleza hata ilipotimia siku ya Pentekoste na nini na nini, wote walikuwa wamekusanyika mahali pamoja, ukaja ghafla uvumi kama uvumi wa upepo uendao kasi, alafu zikawagawanyikia ndimi, zikawatokea ndimi zilizogawanyika kama. Lakini mstari wa 4, napenda sana pale, anasema hivi, anasema kwamba na wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kadri Roho alivyowajalia kutamka. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Hebu sema wote, sema wote, sio wawili, sio watatu, sio kikundi cha watu. Sio vizuri. Nguvu ikishuka hapa, wote wajazwe, waanze kunena kwa lugha nyingine kadri Roho atakavyomjalia kila mmoja kutamka kwa jina la Yesu. Watu wanashandarize, watu wananena kwa lugha, watu wanatamka mambo yanatokea, watu wanaombea mambo ambayo hata wao hawajui wanaombea nini, lakini katika ulimwengu wa roho uko connected na Bwana. Piga makofi leo. Haleluya. Jamani, amina. Sasa nguvu ya Roho Mtakatifu ni ya lazima sana, ili tuweze kumjua, siri zake tuzijue, mambo yaliyofichika tuyajue. Ni lazima kuzamia, ni lazima kwenda katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana barikiwe sana, kwa sababu ukikaa kwenye ulimwengu wa mwili utakuwa wa kawaida sana. Yaani kuna watu wameokoka afu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni kifaru. Wewe sio mtu wa kawaida. Watu wafika mahali wanakudharau. Hata pale majirani umekaa nao, afu hawajawahi kusikia hata pambio nyumbani kwako. Yaani washangaa, huyu naye ni mlokole, anafanyaga ibada saa ngapi? Hawajasikiaga hata mtu anaunguruma anaomba. Kwa hiyo wanakuona kawaida kawaida. Nataka nikwambie, anza operation ya maombi, anza operation ya kufanya ibada nzuri, anza operation ya kumtafuta Bwana. Nataka nikwambie, watajua wewe si wa kawaida. Watakuwa wanakuja wanakuletea mahitaji yao. Mwingine akipagawa na pepo watamletea kwako, watamleta kwako ili uweze kumwombea apone kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe sio wa kawaida. Hebu mwambie jirani yako, wewe sio wa kawaida. Haleluya. Kwa sababu tunamwabudu Mungu ambaye si wa kawaida. Yesu wetu si wa kawaida. Jina la Bwana barikiwe sana. Ndio maana tunajifunza, tunataka tumjue. Kwa sababu angekuwa wa kawaida tungeshamjuaga. Lakini huyu si wa kawaida. Ndio maana tunajifunza kila siku na kila siku ni mpya. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo wote, sio wachache, ni wote. Na hata leo KRT wote wajazwe na nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Haleluya. Kaa mkao wa kupokea mwishoni pale, utapokea nguvu. Utapokea nguvu. Haleluya. Sasa la tatu ni kutembea pamoja na Yesu na kuwa na ushirika mzuri na wengine.
Amina. Hapo sasa ndio uhusiano wako mzuri na Bwana, positive, au tunasema kwamba ni uhusiano chanya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na yeye, lakini pia na uhusiano na wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina. Uhusiano wako wa wima na Mungu wako na uhusiano wako wa ulalo na wanadamu. Hapa anataka hiki kipengele. Ukitaka kumjua ni lazima kutembea pamoja na Yesu na kuwa na ushirika mzuri na yeye, lakini na watu wengine. Jamani, amina. Sasa mara kadhaa Mkristo hujisahau katika kutembea pamoja na Kristo wake na kuanza kutembea katika njia yake mwenyewe. Unaelewa? Yaani anafika mahali anafikiri kwamba anatumia sana akili zake, anaanza kutembea kwenye njia kwake mwenyewe. Na ishara ya kweli, kama unatembea katika shauri la Bwana, iko amani ya tofauti sana huwa inakuwepo ndani ya moyo wa mtu. Bwana asifiwe sana. Peace, amani sio kwa sababu ya serikali, sio kwa sababu ya mapolisi, sio kwa sababu ya ulinzi. Ni amani ya Kristo ipitayo akili zote. Biblia inaniambia naye itawahifadhi mioyo yenu katika Kristo Yesu. Piga makofi kwa Yesu, haleluya. Hiyo peace sio kawaida. Ukiwa unatembea naye utajua kwamba niko salama, hata kama, na ndio maana kwamba hiyo amani hutenda kazi wakati mgumu. Amina. Pale sasa mtu anapopitishwa kwenye moto, watu wanaweza kaangalia kusema amekutana na hili, atapona kweli, atasurvive hapa? Wanashangaa kwamba wewe uko salama, kwa sababu hiyo amani hutangulia mbele zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hukutendea jambo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa amani ya Kristo sio kukaa mbali na mapito na majaribu. Hapana. Hata ujapopita katika mambo au katika moto, ukiwa naye hutateketea. Atakutokea na kukusindikiza kama akina Shadrach, Meshach na Abednego walipoingia katika ile tanuru. Si kwamba hutapita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu hawataki kupita kwenye majaribu. Hapana. Majaribu tunapita, kwenye moto tunaingia, katika maji ya kugarikisha tunaingia, lakini tunapoingia unakutana na mwanaume wa wanaume. Na ndio maana wale vijana watatu Meshach, Shadrach na Abednego wakakutana na yeye mwenyewe yuko ndani ya moto, hapo anasikia kiyoyozi. Haleluya! Yaani wako ndani ya tanuru ya moto, hapo anasikia baridi, yani kiyoyozi, kwa sababu wako na mwenye kazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu mwenyewe. Jamani, amina. Hutaogopa, utakuwa na amani, utavuka salama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata tunapozungumzia ushirika mzuri na watu wengine, pamoja na kushiriki, ni swala zima la ibada. Bwana asifiwe sana. Ibada zako, unamwabuduje Mungu wako? Watoto wako wanajifunza nini juu ya Mungu ambaye wewe umepiga magoti kwake? Amina. Mke wako anajua, anamjua huyo Mungu ambaye wewe unapiga goti kwake, ili kwamba hata kama ukiondoka kesho na kesho kutwa ajue kwamba yule Mungu bado yupo. Amina. Alafu atamgeukia atamwambia, Bwana, tazama mume wangu ameondoka, lakini najua wewe bado upo, wewe bado unatenda, wewe bado unaleta mahitaji, wewe bado unafanya jambo, wewe bado utapeleka watoto shule. Jamani, amina. Ushirika wako, ibada zako, mbona huji ibadani? Mbona siku za Ijumaa huji? Mbona umekuwa Mkristo wa Jumapili wewe? Wewe unataka kumjua kweli huyu wewe? Mbona umeacha ibada zile za kanda? Mbona ufiki kujifunza? Umeridhika nini? Mungu akusaidie. La lingine la nne, kuwa shujaa wa maombi. Mwambie jirani yako, kuwa shujaa wa maombi. Prayer warrior. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa shujaa wa maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maombi ni ya muhimu sana katika maisha ya muumini. Maombi yanakuweka karibu sana na Mungu. Maombi yanakufanya umtegemee sana Mungu. Amina. Yanakufanya ukue kiroho na kujaa upendo wa Mungu ndani yako. Yaani wewe Ukishaona kwamba kuna hali fulani, yani hupendi watu, umeelewa vizuri? Yaani unaona kama kuna hali fulani, huyu kama namchukia hivi, kuna tatizo hapo, kuna shida. Yaani hapo wewe huzami kuomba. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa mtu ambaye ni mwombaji unasikia upendo. Hata kwa mtu aliyekukwaza unajisikia kumsamehe, unajisikia kumpenda, husikii kulipiza kisasi. Jamani, amina. Ukiona kwamba kuna watu unafanyiana nao uadui, ukiona kwamba kuna mtu huelewani naye, ukiona kuna mtu amekosea, unasema bwana huyu nimemsamehe lakini sitamsahau, ujue kuna tatizo mahali fulani. Tengeneza mambo yako. Yesu yoaja. Piga makofi kwa Bwana. Umekosa maombi wewe. Wanafunzi wa Yesu na kanisa la mitume, kanisa la Matendo ya Mitume, kanisa la kwanza, waliwekeza sana katika maombi na Bwana aliwaonekania sana. Daniel alimwomba Mungu hata baada ya katazo la kisheria. Unajua liliweka katazo la kisheria kwamba mfalme uishi milele, katika siku 30 asionekane mwanadamu yeyote anayepiga goti kwa Mungu yeyote isipokuwa kwako, e mfalme, uishi milele. Tumeweka hiyo sheria sisi mawaziri tumeitengeneza, kwani si ni nzuri? Mfalme akasema, kama wananipigia magoti mimi, mbona hiyo haina tatizo, mbona hiyo itakuwa safi sana. Asijue ni mtego wa panya kwa ajili ya watumishi ambao Bwana amewainua, akina Daniel, watu waliojaa mafuta ya Roho Mtakatifu. Pamoja na lile tamko, Daniel akaenda akafungua milango, akafungua madirisha yote, afu akaelekea Yerusalemu, akaendelea kumwabudu Bwana asubuhi, akamwabudu Bwana mchana, akamwabudu Bwana usiku. Wakaenda mara ya kwanza, walipoona anaingia na wanaabudu, wakaitana, wakasema, hebu njooni muangalie huyu jamaa ana akili timamu kweli, akili zake zinafanya kazi, anajua maana ya hii sheria tuliyoiweka, hajui kwamba anakwenda kuangamia kwenye tundu la simba wenye njaa kali. Akasema haijalishi, namjua ninayemwabudu. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Jamani, amina. Wakamwangalia ile siku ya kwanza ikapita, wakasema labda leo kwetu kajisahau. Wakafikiri kwamba kesho hatarudi. Kesho yake alfajiri wakashangaa asubuhi jamaa amefungua madirisha, na anafungua madirisha ya mlango ili waone kwamba anamwabudu Jehova Shalom. Haabudu kwa kubahatisha, anajua anachokiabudu. Haleluya. Wakasema jamaa limezidi, acha tupeleke taarifa. Na kwa sababu ndio ilikuwa lengo lao na ilikuwa wamtegee, wakasema hapa ndio pazuri, wakapeleka taarifa. Mfalme kuja kuangalia ni kweli alisha saini, na sheria ya Uajemi na Wamedi haibadilikaki, ni lazima mtu wa Mungu aende kwenye tundu la simba. Akalia sana mfalme, akasema nakulilia Daniel, lakini najua Mungu unayemwabudu atakuokoa. Haleluya. Ni mfalme asiyeamini, mfalme ambaye alikuwa anataka aabudiwe yeye, amefika mahali anajua Mungu wa Daniel ni Mungu anayejibu kwa moto. Jina la Bwana barikiwe sana. Jamani, amina. Biblia inasema kwamba wakamshika wakamtupa kwenye tundu kwenye ile tundu la simba wenye njaa kali, ambao wameachwa kwa muda wa kutosha hawajala. Kwa hiyo ukitupia mwanambuzi hafiki chini, watanyang'anyana huku juu, kabla hajafika chini ameisha. Alafu aliposhuka kule, simba anakuja na mlambalamba, jamaa anaendelea kushandalize tu, ananena kwa lugha, yuko na simba. Yaani simba anaishi nao kama mbwa wake wa kufugwa wa nyumbani kwake. Haleluya! Hakuna mtu ameanza kuomba na akaangamia katika dunia hii, hayupo. Hakuna mtu ameamua kuomba Mungu akateketea, hayupo. Jina la Bwana barikiwe sana. Ndipo alfajiri ilipofika, mfalme akaenda huku analia, akasema, Daniel mtu wa Mungu, uko hai? Akasema, mimi mtumishi wako niko vizuri, niko vizuri na simba hao niko nao hapa, wanayo amani, wana furaha. Amina. Unafikiri alipotolewa Daniel nini aliamuru mfalme? Si kwamba wale waliofanya hiyo njama ndio waingie? Unafikiri walipotupwa mmoja alifika chini? Mjue unayemwabudu. Piga makofi kwake. Haleluya.
La tano, kuwa mtakatifu. Kuwa mtakatifu. Amua kuwa mtakatifu. Unaweza kupewa sifa sana. Kumjua Bwana ni kuamua kuwa mtakatifu. Utakatifu wa Mungu ni lazima uonekane katika maisha yako. Na ni muhimu utambue kuwa maisha yako yenye utakatifu na ushuhuda ni mahubiri tosha kwa wengine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu hiyo yenyewe itakuwa ni njia ya kumfanya yeye ajulikane. Haleluya. Utakatifu wako utafanya yeye ajulikane. Maana watu watakuja kuuliza nini siri ya mafanikio yako? Waambie ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, na wewe utaokoka, alafu utakuwa kama mimi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anaokoka, anaenda mbele. Umeshafanya ajulikane. Ukisoma katika Zaburi 93 mstari wa 5, Biblia inasema utakatifu ndio uifaao nyumba yako, e Bwana, milele na milele. Kaa kwa utakatifu ndugu yangu, usijichanganye. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Petro 1:15 mpaka 16, Biblia inasema, waraka wa Petro wa kwanza sura ya kwanza 15 mpaka 16, Biblia inasema kwamba bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa kwamba mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Piga makofi kwa Jehova. Wewe ni mtakatifu wa Bwana. Haleluya. Tunza njia zako, linda utakatifu wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini jambo la mwisho katika kumjua ni kuukulia wokovu kwa kujifunza neno la Mungu. Kuukulia wokovu kwa kujifunza neno la Mungu. Yako mambo mengi, lakini tumeangalia machache kwamba ni lazima kujifunza, ni lazima kusoma neno, ni lazima kutafuta kumjua. Anatafuta kupitia ujuzi wa kujifunza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana kwenye agizo kuu unaagizwa kwamba enendeni mkawafanye watu kuwa mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kazi kubwa duniani ni kufundisha watu. Haleluya. Watu wamjue, watu wamjue Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hapa anasema kukulia wokovu kwa kujifunza neno la Mungu ni kwa muda mfupi sana waweza kuwa Mkristo. Yaani tukikuongoza sana utakuwa wewe utakuwa Mkristo. Lakini itakuchukua maisha yote kujifunza na kukulia wokovu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni muhimu kujifunza maneno ya Mungu kila siku ili kumjua Kristo na kukua kiroho. Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa 42, Biblia inasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika kushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa baada ya kuangalia jinsi ya kumjua na kitu jambo kama moja tu la kusema kwa habari ya kumfanya Kristo ajulikane. Sasa la kwanza nimeshakwambia hapo kwamba tunamfanya Kristo ajulikane kwa kutekeleza agizo kuu tulilopewa na Bwana. Haleluya. Mathayo 28:19 Biblia inasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi ni pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa kanisa linapaswa kwenda ulimwenguni. Usikae tu hapa unalishwa maneno ya Mungu unatulia tu hapa. Hapana. Yaani ziko nyakati tutakimbizwa Yerusalemu, tutakimbizwa kuondoka Yerusalemu kwa sababu iko kazi ya kufanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo unapojifunza ni lazima ufundishe. Biblia inasema kwamba wafundisheni watu waaminifu maneno haya watakaofaa kuweza kuwafundisha na wengine. Jamani, amina. Kwa hiyo ni wajibu wako kusikiliza, kujifunza na kwenda kufanya kazi kwa wengine wasiojua mambo hayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kanisa tuna wajibu kuhubiri toba na msamaha wa dhambi, kuwafanya wengine kuwa wanafunzi, yani kuwafundisha, kuwabatiza kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Na Kristo mwenyewe aliahidi kuwa tutakapokuwa tukifanya hivyo Ndipo atakuwa pamoja nasi. Unajua inafika mahali unaona kama Mungu hayuko pamoja na wewe, yaani kama amekuacha, ni kwa sababu hujaenda kwenye kazi yake. Lakini ukishaamua kwenda kwenye ushuhudiaji, yuko na wewe. Ukiamua kwenda kwenye kuombea wagonjwa hospitalini, yuko na wewe. Ukiamua kwenda kufanya huduma za kutembelea watu vituo vya watoto yatima, yuko na wewe. Ukiamua kupeleka injili kule sokoni mwenyewe, yuko na wewe. Maana kwamba yeye anakuaga na mtu anapofanya kazi yake. Wewe umekaa umetulia, umerelax, anakuwa na wewe kufanyaje? Jamani, amina. Wangapi wanataka kuwa pamoja na yeye? Maana ameahidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pigie Bwana makofi. Haleluya. Jambo la mwisho kabisa hapa katika kumfanya ajulikane ni kufanya huduma ya upatanisho. Kufanya huduma ya upatanisho. Napendaga sana haya maneno katika kile kitabu cha Wakorintho wa pili, hii sura ya 5 kuanzia mstari wa 18, Biblia inasema hivi: lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Mstari wa 19 anafafanua, anasema yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahukumie makosa yao, naye ametia ndani yetu, rabashaka, ametia ndani yetu, ametia ndani yangu, ametia ndani yako neno la upatanisho. Nenda kawafanye watu wapatane na Mungu wao. Piga makofi kwa Bwana. Sasa wewe huendi, yaani Mungu ameshaweka ndani yako neno la upatanisho. Kama yeye jinsi alivyokuwa yuko ndani ya Kristo akupatanisha ulimwengu na nafsi yake mwenyewe, naye ameweka ndani yetu, ameweka ndani yako neno la upatanisho. Wewe unabaki kushangaa watu hawa watenda dhambi, hawa ni makahaba. Hujawaendea. Unalo neno la upatanisho ndani yako, hujawaendea. Waendee, hawatakuwa makahaba tena kwa jina la Yesu. Waendee, hawatakuwa tena wezi kwa jina la Yesu. Waendee, hawatakuwa majambazi tena kwa jina la Yesu. Piga makofi kwa Bwana. Sasa ndio maana ule mstari wa 20 anasema basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba nanyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Haleluya! Jamani, amina. Wana CAC mpo? Si ni mstari wetu huu? Sisi si ni wajumbe? Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, ameweka neno ndani yako. Kwa wewe kwenda kumng'oa mwenye dhambi kule ni kwa neno lako, kwa sababu utakwenda kumwambia neno la Mungu linambadilisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa dhambi na uasi wa wanadamu vimesababisha uadui na kutengwa na Mungu. Mungu ameondoa kizingiti hicho kwa gharama ya mauti ya Yesu Kristo anayekaa ndani yetu. Upatanisho unakuwa na maana kwa mtu kwa njia ya toba. Sisi kama kanisa tumepewa huduma hii ya upatanisho. Kwa hiyo katika kuhitimisha, nikuombe usimame kwa miguu yako hapo mahali ulipo. Simama kwa miguu yako. Muda wetu umeisha sana. Kama kanisa la Bwana leo tunao wajibu wa kumjua Yesu kwa kuwa na mahusiano sahihi naye, kujazwa Roho Mtakatifu, kutembea pamoja naye na kuwa na ushirika mzuri na yeye, na kuwa mashujaa wa maombi na kukaa katika utakatifu, na pia kukulia wokovu kwa kujifunza neno lake, lakini pia kutimiza agizo kuu. Hallelujah. Praise and worship. Praise and worship. Nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo yale mema yatakapo nijia mimi. Praise and worship. Ongoze hapo. Nikujue sana ili nayo amani, ndipo Oh, rabasaka yuko leo mchana wa leo kukuhudumia. Kaa tayari, nyosha mikono yako juu hapa, alafu tamka neno kwa Bwana. Mwambie Bwana unataka kufanyie nini mchana wa leo. Mwambie haja ya moyo wako. Nitakapokuwa naomba mahali hapa, kuna watu watapokea uponyaji, kuna watu watafunguliwa, kuna watu mambo yao yalikuwa yamekwama yatanyooka sasa. Twende mbele za Bwana, kila mmoja pazie Bwana sauti. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu aliye hai, asante kwa maneno yako mchana wa leo. Rabasakasaka yekaria mama remo sakarabaya remo sekeria baba basaka yakaria mama masaka, kwa jina la Yesu Bwana akutokee. Rimo seketa yakaria masaka yeterie mosekata ramasakaria basaka. Omba, omba, pazie Bwana sauti, mwambie Bwana, mwambie haja ya moyo wako. Mchana wa leo yupo hapa kukusikiliza, anajua unataka kumjua, anafahamu una kiu ya kutaka kumjua, anafahamu una uhitaji fulani, anajua haja ya moyo wako. Tell him today. Rabasaka raba remo shakariaba, kwa jina la Yesu pokea muujiza wako sasa, kwa jina la Yesu pokea uwezo wa Bwana, kwa jina la Yesu pokea kiu ya kutaka kumjua in the mighty ekarabasakata yekariamamama sakariabasaka. Kuna mtu anatokezewa muujiza rabasakata, pokea muujiza wako, pokea ushindi wako, pokea kibali cha Bwana kwa jina la Yesu. Bwana akutokee, Bwana akutendee jambo jipya, Bwana akufanyie mema, Bwana akufanyie wepesi kwa jina la Yesu. Rabasakata yekarianda raba, receive in the mighty name of Jesus. Raboseka raba sakaria masaka yekaria masaka yakaria masaka, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu sasa kwa jina la Yesu wa Nazareti, Mungu aliye hai. Bakatakata yekaria masaka rama shakariaba riamasakata. Kuanzia sasa ukaanze upya, ukaanze kusoma neno la Bwana kwa ujasiri, ukaanze mmoja kwa jina la Yesu, maana Bwana anataka umjue, anataka umwelewe, anataka umfahamu kwa jina la Yesu wa Nazareti, Mungu aliye hai. Raba shanda riabasaka. Jesus, oh mighty God, mighty Jesus, mighty Jehovah, kwa jina la Yesu. Baba tunakushukuru, Baba tunasema asante, wewe unatosha, wewe unaweza, katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu.